E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, mrembo kutoka huko Marekani. Kuna ubui wake hapa, naona ameweza kuweka neno kuhusiana na penzi hili la Wema Sepetu pamoja na Whozu. Tunafahamu Wema inavyoonekana ni kuwa moyo wake kwa Whozu umetua. Yani kama ni ndege basi imepata sehemu mti wake wa kutulia. Kwa hiyo manake kuna watu ambao hawakubali kumwona Wema Sepetu ana data kiasi hicho kwa Whozu, lakini ndo hivyo sasa, mtoto kakamatwa kakamatika, afanye nini? Licha ya ustaa wake alionao mkubwa, licha ya kuwa na jina kubwa mjini, lakini ndo hivyo kashikwa kashikika. Kwa jamani, tumwacheni tu mtoto wa watu aendelee kuenjoy maisha, si ndo haya haya, au sio? Sasa Wema Sepetu kupitia Insta story yake aliweza tu kuandika huu ujumbe kwamba nimetamani sana chibabo wangu atoe nyimbo mpya, nifanyie challenge za kutosha, niringe nazo kweli kweli, nijidaie nazo hasa, yani tu ili mradi fujo ziweze kutokea. Anasema nimetamani sana mimi, can't wait for you guys kuzisikia. Anasema ni kali sana na anatoa ninazozipenda. Kwa maana yake inavyoonekana ni kuwa Wema Sepetu sasa hivi sije ikatokea sasa akawa tena meneja, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba huyu Whozu ana nyimbo zake nyingi tu kwenye gara, lakini ndo hivyo Wema Sepetu anasema atazitoa soon, lakini zile ambazo yeye Wema Sepetu anazozipenda tu ndo zitakazotoka. So anasema jiandaeni mashabiki kwa kuweza kupokea hizo nyimbo. Mange Kimambi bwana akaja akasema kwamba aliyechukuaga akili za Wema jamani ni nani? Akaweka emoji ya kulia. Anasema Wema kazi yake hapa duniani huwa ni kuwapandisha watu na kuwapa promotion tu, lakini kesho wanamzidi yeye, anabaki pale pale kuzubaa na wanamuacha. Anasema angalieni karibia watu wote aliowatoa Wema Sepetu na kuwapaisha mjini kama bado hapo naye, wengi washamkimbia. Anasema wakishapata walichokuwa wanakitaka wanaona ya nini kukaa na mtu asiyejielewa, wanasepa zao. Anasema Whozu pia yuko kwenye mission hapa, akishatiki tu hiyo mission yake ikishatiki tu huyo anasepa zake. Angalia Wema Sepetu ujana wake, akiangalia Wema Sepetu ujana wake ale na wengine, alafu zee aje kumng'ang'ania yeye wakati bado ndo damu changa kabisa, anahitaji kurukaruka na vijana wenzie. Anasema wacha Wema ampe promotion kijana, lakini Whozu akisepa zake anasema kwamba lakini Whozu, ila Whozu akisepa zake mtamshtua, mimi nimekaa pale. So hapa Wema Sepetu kiukweli kazi anayo, kwa sababu Mange Kimambi pia amechachamaa kweli kweli, alikubali kweli ile penzi la Wema Sepetu pamoja na Whozu. So kama hapa anasema kwamba Whozu tu yupo kwenye mission na kisha tiki ile mission yake basi anachapa zake mwendo na anamuacha Wema Sepetu. Anasema kwa nini Wema Sepetu wale ujana wake na watu wengine alafu aja uzee amng'ang'anie yeye? Kwa sababu kwamba Wema huwa nampenda sana na ninajua asilimia zaidi ya 90 wa Tanzania tunampenda Wema Sepetu. Akaweka emoji ya love. Kwamba huyu hapa anasema anampenda sana Wema Sepetu na anajua kuwa asilimia zaidi ya 90 wa Tanzania wanampenda sana Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba dada wa taifa au Wema karogwa. Asema dada wa taifa au Wema Sepetu itakuwa karogwa. Anasema kwamba wanaume wote kweli jamani kaenda kwa Whozu. Wema alitakiwa awe na lijiwaziri fulani hivi atulie nalo akule pesa zake. Haya bwana, kwamba Wema Sepetu alikuwa anatakiwa atafute lijiwaziri fulani hivi alafu atulie nalo apige pesa zake. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba yani nasikitisha kwa kweli Wema Sepetu kuwa serious eti kwenye mahusiano na Whozu, kwa sababu kwamba Wema story is very sad. Namhurumia sana huyu mdada.
Kwa sababu kwamba huo uzee ni upi sasa? Hiyo miaka 32 alionayo au? Wewe Mange Kimambi, mbona una roho mbaya sana? Yaani kutwa kucha upo na Wema Sepetu na familia yake. Nadhani ndo waliomuua babako. Mbona ise ameandika maneno magumu hivi? Lakini anasema Mange Kimambi bwana, kila siku kila dakika yupo na Wema Sepetu tu. Yaani amuachi mdada wa watu angalau atapumue. Hangaika naye kweli yani. Mwingine akaja akasema kwamba tukiachana na umisi wake wa 2006, tukiachana na umovie star wake, tukiachana na jina lake lilivyo kubwa, tukiachana na hekaheka zake zote za mitandaoni na nje ya mitandao, yani Wema Sepetu kwa sasa hivi alitakiwa awe na maisha klasiki sana. Wema alitakiwa awe na magari si chini ya 5. Wema alitakiwa kuwa na nyumba si chini ya 3. Wema alitakiwa kuwa na viwanja, alitakiwa kuwa na makampuni na mume mmoja mwenye pesa zake mjini. Sio huu puuzi anaoendelea nao kwenye mitandao ya kijamii kila itwayo leo. Ina maana anavyosemaga role model wake ni Kim Kardashian, huwa hamfuatilii mambo gani anayofanya Kim Kardashian na yeye akayaiga, au yeye anaigaga mavazi tu, anaigaga makeup tu, anaigaga wanja, anaiga kupendeza, lakini haigi vitu vya maana anavyovifanya Kim. Da, yani hata kama Mungu hajambariki mtoto, lakini kwa sasa sio aendelee sasa kufanya huu upuuzi. Miaka inaenda hairudi nyuma. Wema, hebu amka bwana. Se. Mwingine akaja akasema kwendra kamuoa wewe. Kim ana nini zaidi ya maisha ya kujirusharusha na wanaume zaidi na zaidi? Anauza vipodozi na analipwa na Netflix. Hata kwa Wema Sepetu inawezekana. Sema kutwa yupo mitandaoni, kutwa yupo midomoni mwenu hadi mnamtia gundu. Okay. Mwingine akaja akasema ni huzuni kwa kweli, kwenye peji yake kubwa ambayo angekuwa busy kuposti kazi zake, badala yake anamposti Whozu na Mauaua. Mwenzie Hamisa Mobetto huo upuuzi haufanyi. Yeye ni kazi na mikataba yake na Mobeto Style. Yani peji yake iko busy kikazi. Hata huyo Whozu kikigani anaoipata kwa huyo Wema sasa hamna kitu hapo. Hiyo ni mipango ya Fred Vunjabei tu. Baba kiki yako uliipataga kutoka kwa Hamisa, wengine ndo tulikujulia hapo. Ndio ulikuwa na maduka lakini haukuwa anasema wakati ule kila peji ukifungua unakutana na Vunja Bei na Machawa, ndio walipataga kumuongelea, pa kuongelea, lakini kila kitu alikuwa anamtaja tu Hamisa Mobetto. Kwa DC wenu hakukunogaga kabisa kama walivyozania. Sasa ndo imebidi tu wamkamatie kweli kweli Wema Sepetu. Wema mwenyewe kachoka, tofauti na vibe lile la Fred Vunjabei alilokuwa analipata kutoka kwa Hamisa Mobetto. Well, good luck to all of you. So hizo ni baadhi ya jamani ya comment. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.